Karibu sana sana katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri sana ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo nilishituka saa 10 za alfajiri na kugundua kwamba Zainabu ndiye aliyekuwa ananipigia simu. Je, alitaka kuzungumza nini na mimi usiku ule? Kwa hayo na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 10. Halo. Sauti yangu nzito ya usingizini ikatoka mara baada ya kuipokea simu ile. Mambo Martin, Zainabu akaongea kwa sauti yake nyororo iliyozidi utulivu usiku ule. Salama, mzima wewe? Ya, niko poa. Nimekusumbua eh? Zainabu aliongea. Hapana, kwani ni saa ngapi sasa hivi? Nilitamani kuuliza ajenda yake ya kupiga simu muda ule, lakini nilihisi nitamkwaza, kwa hivyo nikajaribu kurefusha maongezi ili kama kuna shida basi aanze kusema mwenyewe. Ni saa 10 hii inaelekea saa 11. Niliamka kufanya ibada, sasa nikaona meseji yako sikujibu usiku. Nilipitiwa na usingizi mwenzio. Zainabu aliongea huku akinifanya nielewe lengo la mwanadada yule kupiga simu muda ule, kwamba ilikuwa ni kutokana na kutojibu meseji yangu ya jana usiku. Vipi, umelala na wifi nini? Zainabu akauliza swali la kichokozi. Kimoyomoyo nikajikuta na furahi mno, na si kwamba nilikuwa nafurahia swali lile. Hapana. Nilichokuwa nafurahia ilikuwa ni kuulizwa lile swali na Zainabu, na hakika kabisa alikuwa akitaka kujua kama nilikuwa na mpenzi au sikuwa naye. Nikaanza sasa kuenda kama alivyokuwa ameanzisha. Ah, wapi? Wifi mwenyewe nafikiri yupo basi. Amesafiri eh? Hapana, sijabahatika bado. Jamani, uendi saa wote huo? Zainabu akatania. Si ndo na kushangaa hata wewe unitaki? Nilijishtukia nikiropoka vile huku nikiwa sijajiandaa kabisa kuongea vile. Nikajihisi kutetemeka kwa baridi ya mwili huku nikisubiri majibu. Zainabu akapotezea ile mada. Haya bwana, nikuache ulale Martin, mimi nianze kufanya usafi wa nyumba. Ah, Zainabu, mbona unanifanyia hivyo lakini? Nikiongea kwa kulalamika, nikisubiri swali la nakufanyia nini kutoka kwa yule dada. Vipi, kuna nini tena? Zainabu aliuliza. Hakika swali lile lilienda kama nilivyokuwa nimekusudia. Nikajiweka sawa ili kuongea kitulivu. Zainabu, hakika kama kuna mwanamke niliyewahi kumpenda huko awali, basi kwako nakataa. Nasema hapana. Sijawahi kupenda namna hii Zainabu. Ni kama vile nimechanjiwa jina lako katika moyo wangu, maana hakuna hata saa moja linalopita pasipo kulifikiria jina lako Zainabu. Nikajitoa kimasomaso kueleza huku nikitiririkwa na jasho kwelikweli. Martin, bado sijakuelewa. Nini tatizo? Nakupenda Zainabu. Na si kukupenda tu, nahitaji kujenga familia na wewe Zainabu. Namaanisha nataka uwe mke wangu Zainabu. Nilitoa mzigo huo ulio moyoni mwangu muda mrefu, na hapo nikajihisi niko huru na mwepesi fulani.
Zainabu akazivuta pumzi zake kwa nguvu na kuziachia taratibu. Kimya kikatawala bila Zainabu kuongea. Zainabu, nilimuita. Abe, akaitika kiupole. Mbona upo kimya? Umeanza kunipenda lini Martin? Aliniuliza swali. Ni muda mrefu sana Zainabu. Sasa mbona hukuniambia muda wote huo? Alihoji. Haikuwa rahisi kama unavyofikiria Zainabu. Nilikuwa nikifanya uchunguzi wangu kwako, na ambapo baada ya kugundua kwamba wewe ni mtu sahihi maishani mwangu, na ndipo nimeamua nifikishe hisia zangu. Zainabu akabaki kimya tena, na mimi nikabaki kimya nikimsikiliza. Vipi Zainabu? Sawa, nimekuelewa. Zainabu akaongea baada ya kuzishusha pumzi ndefu katika kinywa chake. Sawa, umenielewa, lakini nahitaji jibu Zainabu. Martin, umechelewa. Zainabu akatoa kauli hiyo iliyonifanya nipagawe na akili yangu kuvurugika kabisa. Umesema? Nikauliza nikionyesha kutokuamini kauli ile. Ndio hivyo Martin, mimi ni mchumba wa mtu na muda wowote naweza kuolewa. Kauli ile ya Zainabu ikanifanya nijihisi ni mtu ambaye siko duniani, bali niliona kama niko ndani ya shimo refu chini ya ardhi, yani kaburi. Nikajikuta nikiachia simu na kuidondosha chini. Machozi taratibu yakaanza kunitoka na kudondokea kitandani. Hakika ulikuwa ni uchungu ambao sijawahi kuupata. Fikiria kabisa mpenzi msikilizaji, mtu ambaye ulitegemea ukimfikishia hisia zako basi atakuwa mwenza wako, lakini anakupa jibu la kwamba anakaribia kuolewa. Hakika ni maumivu ambayo hata kujigonga goti kwenye pembe ya kitanda hayalinganishwi kabisa. Niliamua kujikaza, nikachukua mkono wangu na kuamua kujifuta machozi yale. Niliokota simu ile, lakini tayari ilikuwa imeshakatwa. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi hii nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Je, ni kweli Zainabu alikuwa tayari ana mchumba? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 11. Lakini pia nakukumbusha tena na tena kwamba usikose kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1 ili uwe mmoja ya watu wa mwanzo kabisa kupata simulizi nzuri zinazoandikwa na waandishi mahili na kusimuliwa na wasimuliaji mahili ndani ya Simulizi Mix Entertainment. Asante sana sana, tukutane katika sehemu ijayo.